Jinsi ulivyo mkuu na wa ajabu,
How great and awesome you are, King of Kings.
jinsi ulivyo wa ajabu na wa kipekee.
Be thou exalted and be thou glorified.
Bwana ukatukuzwe na hata ukainuliwe,
For you are mighty and you are awesome God.
kwa kuwa wewe ni mkuu na wa ajabu,
For you are mighty and you are awesome King of glory.
kwa kuwa wewe ni wa ajabu na mwenye uweza.
In the mighty name of the Lord, we love you and we honor you.
Kwa jina kuu la Bwana tunakupenda, tunakuheshimu.
May you be exalted, may you be glorified,
Ukainuliwe na hata ukatukuzwe sasa na hata milele, kwa jina kuu la Bwana.
now and forevermore. In the mighty name of the Lord. Jesus, be thou exalted.
Bwana Yesu ukainuliwe,
Jesus, be thou given all the honor and all the adoration.
kapewe na heshima zote na utukufu wote.
We love you, Lord.
Tunakupenda Bwana, tunakupenda Bwana,
We honor you, Jehovah. We glorify your name.
tunalitukuza jina lako,
Oh, be thou exalted.
ukainuliwe.
Tonight, Jehovah Father, touch somebody's life economically.
Siku wa leo Bwana, kaguze maisha ya mtu katika hali ya uchumi,
Transform somebody's life financially, Lord.
badilisha maisha ya mtu katika hali ya fedha.
Let blessings begin to be spoken in the lives of your people.
Wacha baraka zikanene maishani mwa watu wako.
Let blessings begin to be mentioned in the lives of your people.
Wacha baraka zako zianze kutajwa maishani mwa watu wako sasa na hata milele,
Now and forevermore. In the mighty name of the Lord.
kwa jina la Bwana.
We give you praise and we give you glory, for there is none like unto thee.
Nakupa utukufu na tunakupa utukufu, kwa kuwa hakuna aliye kama wewe.
We thank you, Lord.
Tunakushukuru Bwana,
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Somebody say amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Can be seated in the presence of God.
Keti katika uwepo wa Bwana.
Welcome to this day.
Karibu katika hii siku,
Is another day, is the second last day this week that we are meeting physically here.
siku ya mwisho ambao tunakutana katika wiki hii mahali hapa.
The rest we are still fasting. We will break the fast on Sunday after the main service.
Tutaweza kumaliza mfungo wetu siku ya Jumapili baada ya ibada.
Continue trusting God for a better economy.
Endelea kumtumainia Mungu kwa ajili ya uchumi ulio bora.
Continue trusting God for a better financial ability and capacity.
Kaweze kuendelea kumtumainia Mungu katika uweza ulio mkuu katika uchumi na fedha yako,
Blessed be the name of the Lord.
kwa jina kuu la Bwana.
Yesterday we looked at fanning into flame the gift of God.
Jana tukaangalia kuchochea karama ya Mungu kaweze kuwaka moto,
Fanning into flame. Stirring up the blessing, the gift of blessing that God put inside of you.
kuweza kuchochea ile karama ama baraka ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Today I want to teach you another principle.
Leo nataka kufundisha kanuni nyingine.
Another principle.
Kanuni nyingine.
Another principle.
Kanuni nyingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
So those will be how many?
Zitakuwa ngapi?
Juma, how many principles are those? From Monday, how many principles have I taught?
Kanuni ngapi nimeweza kufundisha?
Who wants to try? Huh? 4. Name 2 or 1. Yeah? That one was for yesterday. Another person? Mwingine? Yes. Huh? Multiplication. Another one?
Mwingine?
Yes. Positioning. Another one? Uko unataka kusema hiyo. Mwingine? Yes. Huh? Divine shifting is the same as positioning. Another one? Another one?
Mwingine?
You will have to go and talk to Edwin nicely if he recorded so that you listen to the audios. I don't know if they recorded.
Sijui kama waliweza kurekodi.
But that tells me you have not taken your notes every day well.
Hiyo inamaanisha kwamba haujaweza kunakili noti zako vizuri kila siku.
Hallelujah.
Hallelujah.
Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now,
Sasa
go with me to First Chronicles chapter number 4.
enda nami katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 4.
Verse number 10. Chapter 4, verse number 10.
Mlango wa 4, mlango wa 4 mstari wa 10.
A very familiar scripture. The Bible says, now Jabez called on the God of Israel, saying, Oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, that your hand would be with me, and that you would keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him what he requested for. Blessed be the name of the Lord.
Huyo Yabezi akamulingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba unganibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungelikuwa pamoja nami, nawe unganilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
I want to teach about the principle of building a burden for your economic blessing.
Nataka kuzungumzia kanuni ya kujenga mzigo kwa ajili ya uchumi wako.
Carrying a burden.
Kuweza kujipatia mzigo.
Nurturing a burden.
Kuweza kukuza mzigo.
There is a difference when somebody prays from a point or from a push of a burden, and somebody praying because they can just simply utter a prayer.
Kuna utofauti Kuna utofauti mtu kuweza kuomba kutokana na mzigo ule ambao hako nao kuelekea jambo, na kuweza mtu kuwa anaomba tu kwa sababu kuna wakati wa kuomba.
Another principle that can push you to the place of enjoying God's economic blessings is called having a burden for that level.
Kanuni nyingine ya kuweza kuifikia, kuweza kufikia kubadilisha uchumi wako ni kwamba kuwa na hali ya kuwa na mzigo ndani yako.
You know, burdens, when you build a burden over something,
Unapojenga mzigo kuelekea kitu fulani,
you begin to seek a solution with a passion.
utaanza kutafuta suluhisho ukiwa na msukumo.
You begin to seek for that miracle with a push.
Utaanza kutafuta huo muujiza kwa msukumo.
You'll begin to pray and ask God with a burden.
Utaanza kumuomba Mungu ukiwa na hali ya kujisikia uko na mzigo katika jambo lile.
Jabez was from the clan or the tribe of Judah.
Yabesi yeye alikuwa anatoka katika kabila ya Yuda.
Actually, you look at chapter number 4, verse number 1 over there.
Utaangalia mlango ule wa 4 mstari wa kwanza pale.
You read that this is the family lineage of Judah.
Utaanza kuona huu ndio uzao wa Yuda.
Hallelujah.
Hallelujah.
You remember on Tuesday I told you, you can resemble God.
Jumanne nikakwambia unaweza kufanana na Mungu.
You can resemble God.
Unaweza kuwa na mfano wa Mungu.
But you need to ask God for a comeback.
Lakini unahitaji kumuuliza Mungu akaweze kurudi mara ya pili.
You need to ask God to visit you once again.
Unahitaji kumuuliza Mungu akutembelee mara tena.
To come back and do that which he never did before.
Aje kukutendea kile alikuwa hajakutendea bado.
Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
So Jabez was from the lineage, from the generation of the chosen priesthood of God.
Kwa hivyo Yabesi alikuwa ni uzao, alikuwa kutoka katika kizazi cha kile kilichokuwa kimeteuliwa na Mungu cha kikuhani, wana wa Yuda.
The sons of Judah. Judah means praise.
Yuda inamaanisha sifa.
It was a family where the priests were coming from.
Ndiyo jamii ambao makuhani walikuwa wanazaliwa kwake.
The kings were came through Judah.
Wafalme walikuwa wanatokea katika Yuda.
It is the royal priesthood.
Ndiyo ile ufalme wa kikuhani.
Is the kings, is the family that carried all the kings of Israel.
Ndiyo jamii iliyokuwa inatoa wafalme wote wa Israeli.
Apart from Saul, who was coming from Benjamin.
Kando na Sauli ambaye alikuwa anatoka kwa Benjamini.
But David was from the lineage of Judah.
Lakini yeye Daudi alikuwa anatoka kwa Yuda.
And several other kings, they came from that family.
Na wafalme waliofuata baada ya Daudi walitokea pale.
But inside there, there was a man from the same family.
Lakini kutoka pale kulikuwa na mtu kutoka kwa jamii hiyo hiyo.
His story was different.
Hadithi yake ilikuwa tofauti.
He carried the right family name.
Alibeba jina la sawa la jamii.
He carried the right family name.
Alibeba jina la sawa katika jamii.
But he was not walking or living a life of blessing.
Lakini alikuwa haishi maisha ya baraka.
He was not living a life of blessing.
Alikuwa anaishi maisha,
He was not experiencing a successful life.
hakuwa anakumbana na maisha yenye ufanisi.
The Bible says he was born in an environment and conditions that were not good.
Biblia inasema alizaliwa katika mazingira ambayo hayakuwa mazuri.
In fact, the mother called him pain.
Biblia inasema kwamba mama yake akamuita uchungu.
We are not told about what the father's opinion was.
Hakujali kuhusu maoni ya baba yake ingekuwa nini.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are not told who the father was, what the father did.
Hatujaambiwa baba alikuwa ni nani, kile baba alifanya.
We are only told that the mother called him pain because he bore him in pain.
Tunaambiwa mama alimuita uchungu kwa sababu alimzaa kutoka kwa uchungu.
He was coming from a defeated foundation.
Alikuwa anatoka katika msingi uliokuwa umeshindwa.
He was coming from difficult circumstances.
Alikuwa anatokea katika hali zilizokuwa ngumu.
He was born in circumstances that were not favorable.
Alikuwa amezaliwa kutoka kwa mazingira ambayo hayakuwa yanapendeza.
But Jabez, the Bible says, he became more honorable, more than his brothers, because one thing
Lakini Yabezi, Biblia inasema, akawa ameheshimika zaidi, zaidi ya ndugu zake. Kwa sababu jambo moja,
is poverty and lack of blessing
kwa sababu masikini wake na kukosa baraka
did not push him to depression.
au kumsukuma kuingia katika kuweza kuwa na shinikizo la damu.
His lack of God's blessing caused him to build a burden.
Kukosa baraka za Mungu ilimsababisha yeye akajenge mzigo.
And that burden, the Bible says,
Na huo mzigo Biblia inasema
he called unto God.
aliweza kumuita Mungu.
That burden pushed him unto prayer.
Huo mzigo ulimsukuma katika maombi.
The Bible says he called upon God.
Biblia inasema akamuita Mungu.
He called upon God.
Akaweza kuliitia jina la Bwana Mungu.
He called upon God.
Akaliitia jina la Bwana Mungu.
In Philippians chapter number 4, verse number 6, the Bible says, don't be anxious of anything.
Katika Wafilipi 4 mstari wa 6 Biblia inasema msijisumbue katika jambo lolote,
In all things by prayer and supplication, let your needs and your petition
katika mambo yote kwa kushukuru na kuomba, mahitaji yenu yote
be known unto God. Be anxious for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known to God.
yakajulikane na Mungu. Msijisumbue katika jambo lolote, lakini katika kila jambo kwa kuomba na kushukuru na shukurani, wacha mahitaji yenu yakajulikane na Mungu.
Building a burden
Kuweza kujenga mzigo
for the change of your economy.
kwa ajili ya mabadiliko ya uchumi wako.
To see a life of blessing come upon your life.
Kuona maisha ya baraka yakija maishani mwako.
To see your income change and grow.
Kuweza kuona mapato yako yameinuka na kubadilika.
To see your family finances are multiply over your life.
Kuweza kuona fedha za jamii yako zimezidishwa.
To see an increase economically over your life.
Kuweza kuona ongezeko katika maisha yako.
There is something that the divine kingdom respects, which is called a man, a woman that builds a burden.
Kunao kanuni ambao ufalme unaheshimu ambao unaitwa mwanadamu, mwanaume ama mwanamke ambaye ameweza kujenga mzigo kuelekea jambo.
And the burden, the principle of building a burden
Na ile kanuni ya kuweza kuwa na mzigo
will push you to ask of God.
utakusukuma kumuuliza Mungu.
In 1 Samuel chapter number 1 and 2,
Katika Samueli wa kwanza mlango wa kwanza na wa pili tunasoma kuhusu Ana.
we read about Anna. Anna built a burden to have a child.
Ana yeye alikuwa na mzigo wa kuweza kupata mwana.
And when that burden pushed her to the temple,
Na wakati na huo mzigo ukamsukuma mpaka hekaluni.
she came out of pity parties.
Akatoka katika hali ya kujihurumia.
Let me tell you, most of the time we want to hear how men will sympathize with you.
Wacha nikwambie, mara nyingi unataka kusikia vile watu wanavyokuhurumia,
How people will sympathize with you.
vile watu wanakuhurumia.
Human sympathy can never increase one coin over your life.
Kuhurumiwa na mwanadamu hakuwezi kuongeza hata peni moja katika maisha yako.
They can contribute.
Naweza kuchangia,
They can contribute, but they will never contribute for you forever.
wanaweza changia, lakini hawatakuchangia milele.
But when you call upon God, one gift from God changes the whole ecosystem in your life.
Lakini unapomuita Mungu, karama moja kutoka kwa Mungu inabadilisha kila hali ya maisha yako,
It changes every economic ecosystem out of your life and around your life.
inabadilisha kila hali ya uchumi wako na inayozunguka maisha yako.
Building a burden, having a burden to live a life of blessing.
Kuwa na mzigo, kuwa na mzigo, kuishi maisha ya baraka.
Jabez told God, I am calling upon you.
Yabesi akamwambia Mungu, ninakuita,
I am tired of living a defeated life, living a life of lack.
nimechoka kuishi maisha ya kushinda, kuishi maisha ya kupungukiwa.
Today, may you bless me.
Leo ukanibariki,
Today, I'm calling upon you, God.
leo ninaliitia jina lako Mungu.
I need a blessing.
Nahitaji baraka,
I need a blessing over my life.
nahitaji baraka katika maisha yangu, nahitaji baraka katika jamii yangu, nahitaji maisha yaliyobarikiwa.
I need a blessing over my family. I need a blessed life. I open a new chapter in my life.
Nataka ukurasa mpya maishani mwangu.
Open a new door of blessing over me.
Fungua mlango mpya wa baraka juu ya maisha yangu.
And then the second thing he asked,
Na jambo la pili alilouliza, ukapanue mahema yangu,
enlarge my territory. Enlarge my influence.
ukapanue hali ya kuathiri kwangu, ukanikuze.
Make me grow. Don't just bless me with something that I can see.
Usinibariki na kitu tu naweza kuona.
Everywhere where a man was blessed of God,
Mahali popote mwanadamu alipobarikiwa na Mungu,
this word was used.
neno hili lilitumika kwa kupita, zaidi ya kupita, ukanibariki kupita.
Exceedingly, exceedingly, exceedingly. Now, when you expect exceedinglies of God,
Wakati unapotarajia ya kupita kutoka kwa Mungu,
it means this one thing.
inamaanisha jambo hili moja: unahitaji uwe na nafasi.
You need to have space. You need to have space.
Unahitaji uwe na nafasi.
You need to have space.
Unahitaji kuwa na nafasi.
Actually, this is what God says.
Hivi ndivyo Mungu alivyosema,
You will be so much blessed until you lack a place.
utabarikiwa mpaka ukose mahali.
In Malachi chapter number 3, I will open the windows of heaven and pour a blessing until you lack a space.
Katika Malaki 3, nitafungua milango na madirisha ya mbinguni na kukumiminia baraka mpaka ukose nafasi.
So enlarged territory is mandatory.
Kwa hivyo kupanua mahema yako ni lazima.
If you are planning to be blessed, if you have a burden of blessing, the blessings of God, when you ask of God's blessing, ask Him also for space.
Kama uko na mpango wa kubarikiwa, kama uko na mzigo wa baraka, baraka za Mungu, unapouliza baraka za Mungu, muulize pia nafasi,
Because the blessings of God come with exceedingly,
kwa sababu baraka za Mungu zinakuja na kupita,
come with a surplus.
zinakuja na hali ya kupita.
Actually, the blessings of God
Hakika baraka za Mungu zinapita na kutiririka, zinatiririka.
overflow. They overflow. God does not just bless you
Mungu akubariki tu
for something that can contain within the space where you are.
katika kitu ambacho kina katika hali ambayo inaweza kuingia katika nafasi ulio nayo peke yake.
But God, every time God thinks about blessing you,
Lakini kila wakati Mungu anapofikiria kukubariki,
we are talking about a blessings of God that will bring an overflow.
tunazungumzia baraka za Mungu ambazo zitajaa na kuanza kutiririka.
Hallelujah. And then number 3, he asked for the hand of God to be with him.
Na nambari ya tatu, akaomba mkono wa Mungu kawe juu yake,
Speaking about continuous ability of God,
kuzungumzia kuendelea kwa uweza wa Mungu, kuwa na uwepo wa Mungu kila wakati katika baraka zake na maisha yake,
continuous presence of God in his life and in his blessing, continuous partnership of God
kuwa na Umoja na Mungu pamoja,
That God may you be unto me the way you were with Abraham.
kwamba Mungu ukawe kwangu kama vile ulivyokuwa na Ibrahimu,
I will never leave you, neither will I forsake you.
sitakuacha wala kukupungukia.
Having that, that at no point in your life
Ukiwa na hiyo kwamba hakuna siku maishani mwako
will you ever experience a dormant season without God.
kwamba utaweza kuwa majira ambayo yatakuwa yameduaa bila Mungu,
A season that you feel God is not with me.
majira ambayo utajihisi kwamba Mungu hayupo pamoja nao.
That is also something else that Jabez asked of God.
Hiyo ni jambo lingine Yabesi aliliomba kwa Mungu,
That I desire your presence
kwamba natamani uwepo wako pamoja nami
together with me, and that you may keep me from evil.
na wewe ukanihifadhi kutoka kwa uovu,
You may keep me
ukaweze kunilinda na uovu.
from evil. Blessings can turn you around.
Baraka zinaweza kukugeuza
When money comes, when possessions come,
wakati pesa zinapokuja, wakati mali inapokuja,
unless God keeps you,
bila Mungu kuweza kukuhifadhi.
when blessings increase,
Wakati baraka zinapoongezeka,
if God does not keep you from evil,
kama Mungu atakulinda na uovu,
that is the time we begin to see the pride that we never thought you had.
huo ndio wakati tunaanza kuona kiburi ambacho hatukuwa tunafikiria uko nacho.
Sasa watu wanaanza kushangaa, sio bwana alikuwa tu mpole mpole, mnyonge mnyonge hapa, kumbe ni ile tabia inakosa budget. Tabia iko tu, lakini budget ndio hakuna. Or now, because now you are blessed, you decide I'll marry 10 wives.
Ama kwa sababu umebarikiwa unaamua kuoa wake 10.
The other day, there is one MP in Kenya who said, I am always battling with my husband. Why? I want to marry another husband.
Kila wakati napingana na mume wangu, nataka kuoa mume mwingine.
One of our politicians, one of our women politicians.
Mmojawapo wa wanawake wa mbunge.
I will not mention names. Why?
Kwa nini?
Because if you are not kept of God,
Kama hautaweza kulindwa na Mungu,
money can lead you astray.
pesa zinaweza kukupoteza.
You need to be blessed.
Unahitaji kubarikiwa.
Listen, after you pray for God's blessing,
Sikiza, baada ya kuomba baraka za Mungu,
pray that you will remain in God.
omba kwamba ubakie kwa Mungu.
Ask God that I pray that you may bless me
Ombe Mungu kwamba naomba Mungu kanibariki
and I will not lose your salvation.
na kwamba sitapoteza wokovu wako.
Let nothing that you give me
Wacha chochote ambacho unachonipatia
never lead me away from you. Because you are my source.
kisinipotoshe kutoka kwako, kwa sababu wewe ndiye chanzo changu.
This is what David asked of God.
Hii ndiyo Daudi aliomba kwa Mungu.
Usininyime Bwana niwe maskini, na usinipatie mpaka nifikie kukusahau. That's a prayer.
Hiyo ni maombi.
Every time God blesses you, every time you ask God to bless you, let God know by that statement,
Kila wakati Mungu anapokubariki, wakati wowote unapomuomba Mungu akubariki, wacha Mungu ajue kwa maandiko hayo,
by that statement, by that request from Jabez,
kwa usemi huo, kwa ombi hiyo kutoka kwa Yabesi,
God knew
Mungu alijua
Jabez is determined to remain loyal to me.
yeye Yabesi ameamua kubakia kuwa mwaminifu na mtiifu kwangu.
He is careful to remain relevant to me.
Yeye ni mwangalifu kubakia kuwa mwaminifu kwangu.
As a matter of fact, let me submit to you the biggest question mark that God has.
Wacha niwaambie, ile swali kubwa Mungu alionayo kwako ni,
And you read Deuteronomy from verse 8 and from everything. God was not worried about blessing the children of Israel.
soma Kumbukumbu la Torati 8 utaona ya kwamba Mungu hakuwa na shida kubariki wana wa Israeli.
One thing he kept on repeating again and again and again and again.
Kitu kimoja alichokuwa anarudia mara tena na tena,
Remember me.
mukakumbuke.
Remember me.
Mukanikumbuke.
Remember me.
Mkakumbuke Bwana Mungu wenu.
Remember to bless the Lord your God.
Mkamkumbuke Bwana Mungu wenu.
Remember to bless my name.
Mkakumbuke kubariki Bwana Mungu wenu.
Remember it is me who has given you power.
Kumbukeni ni mimi ndio nimewapa uwezo.
Remember it is me who has given you the ability.
Kumbukeni kwamba mimi ndio nimewapa uwezo.
Remember it is me.
Kumbukeni kwamba ni mimi.
So God is worried about this one thing.
Mungu yeye ako na wasiwasi na jambo hili moja.
After I bless you,
Baada ya mimi kukubariki,
can you still be loyal to me?
je, utaendelea kuwa mtiifu kwangu?
Juma, after you are blessed,
Baada ya kubarikiwa,
after you have everything that you can call a blessing according to your vocabularies,
baada ya kuwa na kila kitu ambacho unakiita baraka kulingana na wewe,
will we see you in church?
je, tutakuona ukija kanisani maombi?
Will you lift up your hands and worship God?
Je, utainua hiyo mikono na kumwabudu Mungu bado?
Will you still be a security person over there?
Je, ungali utabakia kuwa mtu wa security pale
And plan cars and arrange cars?
naweze kupangilia magari?
Or now you'll begin walking like this and say, I'm a big man.
Na kama utaanza kujifurisha na kusema mimi sasa mimi ni mtu na vitu vyake.
I'm a big man. You need to make sure you give me front seats. I matter.
Taji kunipatia viti vya mbele.
I'm among the people that matter in society.
Mimi ni mmoja wa mtu wa kutajika katika jumuiya.
But according to Jabez,
Lakini kulingana na Yabesi,
he said, and that you may keep me from evil,
kwamba ukaniponya na kila uovu,
that I may not cause pain.
kwamba nisiwe wa uchungu.
How many rich people you know today
Watu wangapi matajiri unawajua leo
who know that they can never, they have never been a blessing? Every time is chaotic and causing pain.
kwamba hawajawahi kuwa baraka, lakini wao kila wakati ni shida na kusababisha uchungu kwa watu wengine.
Everybody is complaining against them. Everybody is bitter against them.
Kila mmoja na uchungu kuwaelekea.
Why?
Kwa nini?
Because out of their abundance,
Kwa sababu kutoka katika utele wao,
actually their abundance is a painful life for somebody.
kwa taarifa yako, utele wao ni maisha ya uchungu kwa mtu mwingine.
Unakupatanga kitu sasa unaanza kuambia majirani, mlifikiria nitakuwa maskini milele. Tokeni sasa nje muone. Angalieni muone. You know, when I'm telling you these things, these are real things that are happening.
Na haya ni mambo ambayo yanatendeka katika uhalisia.
In Chani, the previous church where I was, we had this brother.
Alikuwa na huyu ndugu,
He was just a good Christian.
alikuwa ni Mkristo tu mzuri,
Did a wedding for him in the church.
kamfanyia harusi pale kanisani,
And then they stayed for like 3 years without getting children.
na wakakaa kama miaka 3 bila kupata mtoto.
We prayed. We prayed with him again and again, together with the senior pastor.
Tukaomba na yeye tena pamoja na mchungaji mkubwa.
I think after either 4 years or the fifth year, the wife conceived.
Nadhani mwaka kama 4 ama 5 mke akapata ujauzito.
Akaanza kuambia, mlikuwa mnafikiria mtaani na watu wa familia yake na marafiki yao wale wa kabila, mlifikiria. Saa hii nendeni muambie mke wangu ni mjamzito. So when we are talking about this, that is the architecture of human beings.
Napokueleza mambo haya, hivyo ndivyo mwanadamu alivyo.
Blessings of God can change you from who you are and who we have ever known you to be.
Baraka za Mungu zinaweza kukubadilisha vile tunavyokuelewa na vile tunavyokuona.
Actually, you can be blessed and say, I think this Sunday, I think I want to attend church in Nigeria.
Naweza barikiwa ukasema hata hii Jumapili ijayo naona nitaruka,
Midweek, I want to go to Zambia.
wiki katikati niende Zambia.
Why? You have money.
Kwa nini uko nazo hela?
You are blessed.
Umebarikiwa.
Are you listening to me?
Na nisikiza.
So even as you build a burden for God to bless you,
Hata unapojenga mzigo wa Mungu aweze kukubariki.
One thing God needs to be sure with you,
Mungu kitu kimoja anataka kuwa na uhakikisho nacho kwako
that his blessings will not drive you away from him.
ni kwamba baraka zake hazitaweza kukuondosha katika uwepo wake,
That the prosperity that he gives you
kwamba ufanisi anaokupatia
will not take you away from the kingdom.
kwamba hautakuondosha kutoka katika ufalme wake.
So Jabez declared from God,
Kwa hivyo Yabezi akatangaza kwa Mungu,
I'm asking for your blessing.
naomba baraka zako.
And number two, I'm asking you for your presence in my life.
Nambari ya pili, naomba uwepo wako maishani mwangu.
Number three, may you keep me away from evil.
Nambari ya tatu, ukaniondoe katika kila uovu,
Let me be safe for everybody.
nikawe salama kwa kila mtu,
Let me not cause pain.
nisiwe mtu wa kusababisha huzuni kwa watu.
Wajua kuna wale walianzanga ninaweza kukupiga na nikulipe. Ilianza hivyo. Are you listening to me? Name your price.
Taja nikulipe ngapi?
Unasema ati nimekukosea, name your price. Ama wacha, na ukimwambia anakwambia that is so cheap, wacha nikuongeze ingine so that you can double and triple. The heart of a man can be evil.
Moyo wa mwanadamu unaweza kuwa muovu,
The soul of a man can be evil.
nafsi ya mwanadamu inaweza kuwa ovu,
But when Jabez told God, I'm not only praying and asking for your blessing,
lakini Yabesi alipomwambia Mungu kwamba siitishi na kuomba tu baraka za Mungu,
I'm not only having a burden for you to bless me,
sina mzigo tu wa wewe kunibariki peke yake,
but I too desire that I may remain.
lakini pia natamani nikaweze kusalia,
I may remain in your kingdom.
ili nikasalie katika ufalme wako, nisalie katika ushirika mzuri na wewe, nikawe baraka
I may remain in good fellowship with you. I may be a blessing to everybody that meets with me.
katika kila mtu ambaye atakayekumbana na mimi.
Abraham was told by God, I'm blessing you to be a blessing, not to be a pain to other people, not to be a weapon of suffering of other people.
Abrahamu akaambiwa na Mungu kwamba nakubariki ukawe baraka, usiwe uchungu kwa watu wengine, usiwe mateso kwa watu wengine.
Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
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 That you cannot no longer give priority to other people.
Kwamba huwezi kutambua hata watu wengine.
Ndio wale, you remember there was one lady went mahali akakuta askari gongo, msichana tu anafanya tu kazi yake, akamwambia madam, tunaomba nikukague nini na nini. Akamchuna pua, akamwambia you should know people. You should know people. You should know people. Kiburi. Pesa zimeingia, mamlaka yamefanya nini? Yameingia. Kuna bodyguards. Bunduki iko. Bunduki iko. Bunduki iko, bodyguards wako, chase cars iko, mshahara ni mkubwa, mamlaka yako. Listen.
Sikiza.
Ask God to protect you.
Muulize Mungu akulinde,
That you will remain true to the blessings that you desired.
kwamba utabakia mkweli katika baraka ulizozitamani, kwamba baraka za Mungu, hivi ndivyo Biblia inasema
That the blessings of God, this is what the Bible says. The blessings of God maketh one rich, and they add no sorrow.
kwamba baraka za Mungu zinatajirisha wala hazileti huzuni.
The blessings of God over your life should never become a sorrow to anybody.
Baraka za Mungu juu ya maisha yako hazistahili kuwa huzuni kwa mtu awaye yote,
Should never add sorrow to your life.
hazistahili kuleta huzuni kwa mtu yeyote.
What am I speaking about?
Nazungumzia nini?
Building a burden
Kujenga mzigo kwa ajili ya baraka za Mungu ni kanuni ya ufalme.
for God's blessing. It's a principle of the kingdom. Jabez rose from among his family.
Yabezi akainuka kutoka kwa jamii yake,
He decided, I will not continue according to the pattern of my family.
akasema sitaweza kuendelea kulingana na mtindo wa jamii yangu.
There is a God who can bless me.
Kunaye Mungu anayeweza nibariki.
There is a God who can turn my poverty To riches and to a life of blessing.
Kuna Mungu anaweza badilisha umasikini wangu kuwa utele.
And today I'm calling upon that God.
Na leo nitamuita huyo Mungu.
He never called for a prayer meeting, a meeting of intercessors.
Hakuita mkutano wa waombezi.
He went alone.
Alienda peke yake.
A burden is never shared.
Mzigo haushirikishwi watu wengine.
Hello? Hello? Usiwahi danganywa na mtu ati wacha nikushirikishe shida zangu. Utamweleza tu, lakini uchungu makali ya shida zako anayesikia ni wewe. We can understand.
Tunaweza kukuelewa.
We can listen.
Tunaweza kukusikiza.
What am I saying?
Nasema nini?
You are the main person to build a burden for your deliverance and liberation.
Wewe ndiye mtu pekee kujenga ule mzigo ili ukapate ukombozi wako na uhuru wako.
Jabez did not call his brothers together.
Yabezi hakuwaita ndugu zake pamoja.
Nawaambie tafadhalini, nisaidieni kuomba, nisaidieni kuomba. Mimi ni maskini, mimi sijabarikiwa, sina baraka za Mungu. The Bible says he woke up, he stood alone.
Biblia inasema aliinuka na kusimama peke yake.
And Jabez called.
Na Yabezi akalitia.
It does not say Jabez and family. Does not say Jabez and his brothers.
Haisemi Yabezi na jamii yake. Haisemi Yabezi na ndugu zake.
Does not say Jabez and his church.
Haisemi Jabezi na kanisa lake.
Jabez and his fellowship.
Kwamba Jabezi na ushirika wake.
He said Jabez called on the God of Israel.
Sema Yabezi akalitia jina la Bwana.
That you would bless me.
Kwamba utanibariki kweli kweli.
Me.
Nibariki kweli kweli.
It was an individual burden.
Ulikuwa ni mzigo wa mtu binafsi.
Tonight I challenge you in the name of Jesus.
Siku wa leo nakupatia changamoto.
Begin to take a burden.
Anza kuwa na mzigo.
Begin to build a burden.
Anza kujenga mzigo.
Finances, for your finances to change.
Kwa ajili ya fedha zako kubadilika.
For your economy to change.
Kwa uchumi wako kubadilika.
For blessings of God to come upon your life.
Kwa baraka za Mungu kuja maishani mwako.
And it shall be so.
Na itakuwa hivyo.
It shall be established.
Itathibitika.
Make your request
Fanye haja zako
be known unto God.
zikajulikane kwa Mungu.
Stand up on your feet in the name of Jesus.
Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu.
Stand up on your feet in the name of the Lord.
Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu.
Stand up on your feet in the name of Jesus.
Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu.
Just lift up your hands
Inua mikono yako.
and tell the Lord, I come before you.
Inua mikono yako, mwambie Bwana, naja mbele zako.
I'm in need.
Mimi niko katika hitaji.
I'm in need, oh God.
Niko katika hitaji Bwana.
I desire your blessing.
Natamani baraka zako.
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 I come before you.
Naja kwako Bwana.
I come before you, Lord.
Naja kwako Mungu.
And do the powers and dominion of poverty out of my life.
Kaondoe kila nguvu zote za umasikini ndani yangu.
Break every yoke of lack and poverty.
Vunja kila kongwa la umasikini.
Break every yoke of lack and poverty
Vunja kila kongwa la umasikini na mapungufu.
out of my life in the name of Jesus.
Toke maishani mwangu kwa jina la Yesu.
Out of my generation in the name of Jesus.
Toka kwa kizazi changu kwa jina la Yesu.
Uproot me from every foundation of lack and poverty.
Ning'oe kutoka katika kila msingi wa mapungufu na umasikini.
Every lack of your blessing be removed out of my life.
Kila mapungufu ya baraka zako kaondolewe maishani mwangu.
Be removed out of my life.
Kaondolewe kutoka maishani mwangu.
In the mighty name of the Lord.
Kwa jina la Bwana.
Jehovah, you are mighty.
Yehova, wewe ni mkuu.
Jehovah, you are worthy.
Wewe unastahili.
You are highly exalted and glorified.
Umeinuliwa na kutukuzwa.
Tonight, everlasting God, I build a burden for my blessing.
Siku wa leo kwa jina la najenga mzigo kwa ajili ya baraka zako.
I desire to be blessed of you.
Natamani kubarikiwa na wewe.
I desire to be blessed of you.
Natamani nibarikiwe na wewe.
Come on, open your mouth.
Fungua kinywa chako.
Pray for God's blessing.
Omba baraka za Mungu.
The Bible says, Jabez asked God, prayed to God.
Biblia inasema Yabezi akamwomba Mungu. Mwombe Mungu.
He had a burden to be blessed of God.
Alikuwa na mzigo kwa ajili ya baraka za Mungu.
And the Bible says, and God granted his request.
Na Biblia inasema, na Mungu akamjalia haja zake zote.
And God granted every and each of every request that he made before God.
Na Mungu akamjalia yote aliyoyaomba, aliyoyaomba mbele za Mungu.
Tonight, in the name of the Lord, you have a God who can answer you.
Siku wa leo kwa jina la Yesu. Naye Mungu anayeweza kukujibu.
You have a God who is ready to grant you all your requests of life, all your requests of blessing.
Uko na Mungu ambaye anaweza kukupatia kila hoja yako, kila haja ya baraka zako.
You have a God who can open a new door, open a new opportunity for your blessing in the name of the Lord.
Naye Mungu anaweza kufungua mlango mpya, kufungua ukurasa mpya kwa ajili ya baraka zako.
You have a God who can open a new chapter of blessing over your life in the name of Jesus.
Unaye Mungu anaweza kufungua ukurasa mpya wa baraka juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Ask God to enlarge your territory of blessing.
Muulize Mungu akapanue eneo la baraka zako.
Ask God to bless you.
Muulize Mungu akubariki.
Father, may you bless each and every person.
Bwana ukabariki kila mmoja.
May you bless Barnabas East Africa.
Weze kubariki Barnabas Afrika Mashariki.
Bless every branch associated with this church.
Bariki kila kanisa ambalo linahusiana na kanisa hili.
Bless, Lord, economically, oh God.
Bariki Bwana katika hali ya uchumi.
Bless your church.
Bariki kanisa lako.
Bless families here.
Bariki jamii hapa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Uplift your people.
Inua watu wako.
Uplift the standards of your people.
Inua viwango vya watu wako.
Uplift them to new realms of blessing.
Wainue viwango vipya vya baraka.
New realms of economic blessing.
Viwango vipya vya baraka za uchumi kwa jina la Yesu.
In the mighty name of the Lord. Uproot us from a life of struggling.
Tung'oe kutoka katika maisha ya kung'ang'ana.
Help them pay their debts.
Wasaidie kulipa madeni yao.
Help them pay their debts.
Wasaidie kulipa madeni.
Uproot them from debts, oh God.
Ukang'oe kutoka kwa madeni
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
May your blessings come upon the lives of your people.
Wacha baraka zako kashukie watu wako.
May you bless your people.
Kabariki watu wako.
May you do something new
Katende jambo jipya juu ya maisha yao
over their lives now and forevermore.
sasa na hata milele.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Father, you are exalted.
Baba umeinuliwa.
Father, you are glorified.
Baba umetukuzwa.
You are given all the honor.
Umepewa heshima zote.
You are given all the praise.
Pewa sifa zote.
You are given all the glory.
Pewa utukufu wote sasa na hata milele.
Now and forevermore. Exalt yourself
Jitukuze
by blessing your people.
kwa kubariki watu wako,
By releasing such an economic awakening.
kwa kuweza kuachilia mwamsho mpya katika uchumi na hata uweza wa kifedha juu ya maisha ya watu wako.
Such a financial capacity over the lives of your people. Father, may you be exalted.
Baba Mungu ukainuliwe.
May you be glorified.
Bwana ukatukuzwe.
May you be given all the honor and all the glory.
Ukapewe na heshima zote na utukufu.
Be thou exalted, God.
Kainuliwe Mungu.
Be thou glorified.
Bwana ukatukuzwe sasa na hata milele.
Now and forevermore. Jesus, we honor you.
Yesu tunakuheshimu.
Jesus, we glorify your name.
Tunalitukuza jina lako.
Jesus, we give you all the glory and all the praise.
Yesu tunakupa utukufu wote na sifa zote.
May you be exalted.
Ukainuliwe na hata ukatukuzwe.
May you be glorified. Lift those hands as I speak the blessings of God over your life.
Inua hiyo mikono yako naponena baraka za Mungu juu ya maisha yako.
Everlasting God, you are God who blesses your people.
Baba wa milele, wewe ni Mungu unayebariki watu wako.
Tonight, in the name of Jesus, I speak a life, a realm of blessing
Siku wa leo kwa jina la Yesu, nanena maisha na viwango vya baraka
over your people today.
juu ya watu wako siku ya leo
In the mighty name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu.
As you blessed Jabez, as you blessed Isaac, like you blessed Jacob, like you blessed Abraham, and all patriarchs of faith that trusted in you.
Kama vile ulivyobariki Yabesi, vile ulibariki Isaka, vile ulibariki Yakobo, vile ulibariki Abraham, katika wote mashahidi wa imani waliokuamini.
Father, may you bless us tonight.
Baba Mungu ukatubariki usiku wa leo.
May blessings be our portion today.
Baraka zikawe sehemu yetu jioni ya leo.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
I break every foundation of struggle.
Navunja kila msingi wa kung'ang'ana.
I break every ability of struggle.
Navunja kila uweza wa kung'ang'ana
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Every struggling life
Kila maisha yanayong'ang'ana
be liberated tonight by the entry of God's blessing.
kakombolewe usiku wa leo kwa Kwa neno la Mungu,
By the entry of God's blessing, I command silver and gold to come to your possession.
kwa kuingia kwa baraka za Mungu, naamurisha fedha na dhahabu kuja katika miliki yako.
I command lands to come to your possession.
Naamurisha ardhi kuja katika miliki yako.
I command houses to come to your possession.
Naamurisha manyumba kuja katika miliki yako.
Buildings to come to your possession.
Majengo kuja katika nyumba yako.
Peace of God to come to your possession.
Amani ya Mungu kuja katika miliki yako.
Mighty blessings of God and the joy of the Lord
Baraka kuu za Mungu na furaha yake kawe katika miliki yako sasa na hata milele.
to be your possession now and forevermore. Jesus, be thou exalted and be thou glorified.
Yesu kainuliwe na ukatukuzwe.
Let the life of your people, let the economies of your people change from tonight.
Wacha maisha ya watu wako, wacha uchumi wa watu wako kabadilike kutoka usiku wa leo.
Let their incomes
Mapato yao
change from tonight.
kabadilike kutoka usiku wa leo,
I usher them to realms and places and spaces of financial blessing
na waingiza katika maeneo na nafasi za baraka
now and forevermore.
sasa na hata milele, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, may financial healing
Ponyaji wa kifedha
come upon their lives now and forevermore.
kawashukie sasa na hata milele.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Pray for the offerings.
Naombea sadaka,
Bless the work of the hands of your people
bariki, bariki kazi ya mikono ya watu wako
in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
And may by this offering,
Na kwa sadaka hii
may their financial territory enlarge
maeneo yao ya kifedha yakaweze kupanuliwa
in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Father, we give you praise and we give you glory.
Baba, tunakupa sifa, tunakupa na utukufu.
Thank you for the bread and tea.
Asante kwa mkate na chai.
Bless the hands that prepared
Bariki na hata mikono iliyoandaa
and provided.
na waliotosheleza.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In Jesus' name, we do pray and believe.
Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Somebody say amen.
Tusema amina.
Somebody say amen.
Tusema amina.
You get what you build a burden for.
Napokea kile ambacho umejenga mzigo wake kuelekea.
You get that which you build a burden for.
Napokea kile ambacho uko na mzigo wake.
Come and give your offering. We have already prayed.
Njoo toa sadaka yako, tayari tumeshaomba.
We have already prayed.
Tayari tumeomba.
And the Lord will bless you.
Bwana Mungu atakubariki
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
God is a supplier.
Mungu ni mwenye kutosheleza
The needs of his people.
mahitaji ya watu wake.
Stand up, we say the grace.
Simama tuseme neema.
Today is the last day of meeting here until Sunday.
Leo ndio siku ya mwisho kukutana hapa mpaka siku ya Jumapili.
Sunday, we just want to pray over you.
Jumapili tutakuwa tunawaombea tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sunday, we'll pray over your life.
Jumapili tutawaombea,
We will lay our hands upon you.
tutawawekelea mikono na kutamka baraka juu ya maisha yenu.
But it is upon you
Lakini ni wajibu wako kuweza kuwa na mzigo kwa ajili ya upenyo wako.
to build a burden for your breakthrough. Hallelujah.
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 And now may the grace
Of our Lord Jesus Christ and the love of God, fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. May the blessings of God
Amen. Wacha baraka za Mungu ziwe juu ya maisha yetu sasa na hata milele.
be upon your life now and forevermore. Amen.
Amina.
Amen.